Lakini mimi binafsi niungane na wewe Mheshimiwa Mstahiki Meya wetu wa jiji la Arusha kwa mipango yako mizuri ambayo umeweka na hasa hii ya kutoa kichapo, na kama alivyosema Mheshimiwa diwani na kiongozi hapa kwamba kichapo maana yake si kwamba kwenda kumpiga mtu viboko, la hasha. Imetungwa sheria ndogo ya usafi na mazingira kama ilivyo wenzetu wale wa manispaa ya Moshi, na manispaa ya Moshi ndio washindani wetu kwenye taifa hili la Tanzania kila mwaka. Mstahiki Meya ni shahidi, sisi tunakuwa wa pili, wao wa kwanza kila mwaka. Sisi tukiwa watatu, ujue kuna jiji lingine limetushinda. Sasa mimi na meya tumekubaliana kwamba hatutakiwi kuwa watatu au wa pili. Mwaka huu tunatakiwa tuwe wa kwanza, kwa sababu sisi tumepewa tunu, tumetunukiwa uwanja wa kimataifa utakaoshirikisha mashindano ya AFCON. Hatuna nafasi hiyo, na sifa nyingi alizozisema Mstahiki Meya, sisi ni makao makuu ya East Africa na kadhalika. Hatustahili kuchukua nafasi ya tatu. Tukichukua nafasi ya tatu au ya pili, manake unasema jiji lingine sifa hizi tulizokuwa nazo wanazo na wao, kumbe hawana. Turudi kwenye status yetu, na ili turudi kwenye status yetu ya kuwa wa kwanza na kujinasibu kwamba ni makao makuu ya East Africa na viongozi wengine, basi ni lazima tuungane wote pamoja. Mstahiki Meya, mimi nakuunga mkono, na najua kwa mara ya kwanza watu wakati hawajapata mazoea vizuri, tutapata watu wengi sana watashtakiwa kupitia sheria ndogo, na hivi watajaa magerezani. Mimi kazi yangu ni kuwasukuma ndani magerezani. Sasa magereza yatakuwa hayatoshi, nitaambiwa mkuu, mbona magereza hayatoshi? Kuanzia leo nafungua uwanja huu wa Ngarenaro uwe gereza la wachafu. Wachafu wote wataletwa kwenye uwanja wa wapi? Wa Ngarenaro. Hata basi zima, kama basi linabishabisha kutekeleza sheria ya kichapo, basi wanastahili kwenda gerezani. Gereza lao litakuwa hapa uwanja huu, na ndio maana leo tumesimama hapa na kuufanyia usafi. Ukitoka hapa umetimiza kichapo, ndio unaenda. Hawezi kufika gerezani kwa wasafi kule waende wakawachafue wasafi. Wachafu wanakuja wanatengwa, wanakuwa hapa. Kwa hiyo Mstahiki Meya, mimi nachukua hiyo kwamba wachafu watafunguliwa magereza baada ya kutotimiza sheria yako, na magereza yao itakuwa hii, hukumu zinafanyikia hapa hapa. Lakini Mstahiki Meya, kuna maombi kupitia waheshimiwa madiwani viti maalum ya wahisani na wengine. Mimi nitoe wito kwa taasisi zote zilizopo ndani ya jiji la Arusha kushirikiana kwa kila hali kwenye jambo hili la usafi. Nizitake taasisi hizi za Ngorongoro, World Vision, nani zote nipate orodha yake, niwaombe vifaa vya usafi ikiwepo madustbin ili yaweze kusambaa katika jiji letu la Arusha. Nitawaomba wafanikishe hilo mapema iwezekanavyo ili kusudi kupata vifaa vya usafi. Huwezi ukafanya wewe peke yako na waheshimiwa madiwani au mkurugenzi peke yake, ili hali hili jambo tunashirikiana. Lakini pia nichukue nafasi hii kukupongeza tena Mstahiki Meya kwa hii timu ambayo umeiunda na watapewa mikataba hii leo, na uwafanyie swamp kama ulivyosema kwamba wale wa Ngarenaro wasifanye kazi Ngarenaro, la sivyo tutakuwa tunafanya utani. Wakafanye kazi sehemu nyingine na hawa wafanye kazi sehemu nyingine, ili kazi ilete ufanisi zaidi. Ndugu zangu wa bodaboda na wasafirishaji wote, bajaji na gari ndogo, mmesikia ujumbe huu. Kwa hiyo wote twende pamoja tukashirikiane. Ndugu zangu wafanya biashara wa maduka, kufanya biashara ndani ya duka lako au safi ndani ya duka lako tu haitoshi, mpaka mbele ya barabara pale uhakikishe panakuwa safi, na wewe ndio mlinzi wa eneo hilo linaokuzunguka katika eneo lako.
Ikionekana mtu anatupa uchafu, hata mstahiki meya amesema chupa, ikionekana unatupa chupa, hapana, mimi niseme sio chupa. Hata kama unatupa kichungi cha sigara upewe kichapo, kizibo cha chupa upewe kichapo. Kwa hiyo wote tushirikiane jambo hili, na kwa sababu watu wa Arusha mimi nawafahamu ni waelewa wa kutosha, hebu twendeni tukaseme hapana, tumeukataa uchafu. Kila mmoja ashiriki kukataa na kuchukia uchafu. Ukiona kitu kinang'aa mbele, wewe kiokote, kitupe ndani ya pipa la taka ambayo tutayaweka na kuyasambaza mji wote wa Arusha.